Day, yeah, the Friday, it's another beautiful day. It's going down like that. Tuko na wageni studio, nikwambia tukirudi tutapata nafasi ya kufahamu ni kina nani. So introductions zao zitakuwa zinahusika right now. Tuanze kule, right?
Yeah.
Ya, mimi naitwa Director Eddie kutoka Tanzania.
Yeah. Koni director, right?
Karibu sana Director Eddie.
Asante sana.
Alright, okay, great stuff, great stuff.
Naitwa Director Ivan. Yeah.
Umemaliza bwana. Nini hapa?
Yeah, naitwa Rico Singo kutoka Zanzibar, Tanzania.
Na.
Welcome back Rico Singo. So wasanii wawili na madirector wawili. Si ndivyo?
Yeah.
Lakini kofia inayokutambulisha zaidi ya kwanza ni director.
Yeah.
Lakini zamani ulikuwa unafanya mziki to begin with.
Yeah, before kuwa director mimi nilikuwa ni mwanamuziki, nilikuwa naimba, nilikuwa namilikiwa na madirector wawili ambao ni Anskana na Alfani.
Yes.
Yeah, ila kutoka ugumu wa maisha, afu nikaona kama kuna vitu fulani haviendi sawa, ikabidi nijiongeze. Yani
Yeah, ulikuwa unafanya mziki na kina Mensen Selector kama sijakosea.
mimi yani kwa hivyo kwa sababu nimeshinda sana kwa Mensen pale, nimekaa nilikuwa na washikaji wengi ambao tayari washanitangulia au wakatoka before mimi.
Yeah. Yeah.
Naona nikaona cha msingi kwa sasa hivi inabidi kwanza nitafute kwamba ni njia gani ambayo inaweza kanifanya nikafika pale ninapotaka mimi, then nikaja ku replace pale nilipokuwa nimepaacha.
Okay.
Okay. Naam. Oi, inabidi tuondoke na selector wetu mmoja pia time hapa ili kuweza ku keep up na time. Tukirudi tutazungumza na madirector wote pamoja na wasanii wote ambao wako humu ndani. Trust me, you wanna know. Great stuff, great stuff. So, baada ya kuwa director, kuwa msanii, which is which? Mimi nataka kujua.
Okay.
Ivan ajulikane kama nani?
Ivan anajulikana kama director.
Kama director.
Yeah.
Kwa muziki tena basi, tukaushia pale.
Muziki nafanya kwa sababu ni kitu ambacho napenda, ni kiko kwenye damu yangu. Ile nafanya kwa sababu ni kazi,
Okay. Katika kazi zote ambazo umefanya, ni kazi ipi ambayo inaweza kukutambulisha wewe vizuri na pia inatamani ndio iwe kazi ambayo inakutambulisha?
Nishafanya kazi nyingi sana, lakini kazi hii ambayo imetoka sasa hivi ni kazi ambayo mwenyewe naipenda, ni since na shoot. Unajua tangu na shoot tunafanya editing mpaka imeisha, imeenda mikononi mwa watu. Ni kazi ambayo naipenda
Yeah.
Ipi sasa? Mimi I wanna know.
hii ya Ivan.
Yeah.
Me, I want to know, director amekaa chini na director ili kutengeneza kazi ya director kama msanii. Ideas zilitoka pande mbili zote au ulimwachia kazi yote jamaa?
Aha, okay. Idea zilitoka sehemu mbili kwa sababu kitu ambacho tulikuwa tumekaa kwamba tulikuwa tunahitaji tufanye kitu kizuri as kama simple lakini kiwe kizuri.
Okay.
Unaona, ehe. Kwa hiyo tukakaa na Director Eddie ambao vile vile ni mwanafunzi wangu ambao na mimi mwenyewe nilimfundisha.
Oh.
So tukakaa tuka design idea kwamba tufanye hivi, tunahitaji location nzuri, tunahitaji mwanamke mzuri. Naona japokuwa ugumu ulikuja kwamba msichana wa kwanza ambaye tulitakiwa tushuti naye alikuja akazingua. Naona alikuja akazingua, kwa hiyo ikabidi tumtafute mwanamke mwingine yani ambao alikuwa hajajiandaa yani.
Kawaida sana.
So uzuri yani nilikuwa na nguo, ikabidi yani zile nguo ambazo zilikuwa za wife wangu ikabidi nimpe.
What?
That's another story.
What?
Ikabidi nimpe.
That's another story. Okay. Great stuff. Zanzibar mziki unaenda fresh. Sasa hivi naona hadi kuna studios kali watu wana record na wanaleta ngoma pia. Vipi mwamko wa mziki? Is it big au bado ni mdogo vile vile?
Ya, mziki ni upo kama kawaida. Kama mziki umeanza Zanzibar, basi mziki utaendelea kuwepo kwa sababu labda sasa hivi tuseme kwamba unaonekana unakuja kwa sababu tayari watu wameshapata ile motivation ya watu kwamba wanafanya ngoma kali, video kali, kwa hiyo tunaingia katika ushindani.
Alisema kidogo. Yes. Kwamba it's possible.
Lakini bado kwamba ni ile industry yetu haijakaa kibiashara bado. Ya, ndio maana yuko hilo tatizo kubwa sana, lakini sasa hivi watu wananyanyuka.
Ivan kati ya directors ambao pia wameshawahi kufanya kazi na wewe.
Ndio?
Vipi unahisi ni mtu mwepesi sana kufanya naye kazi au hapa hapa tu baadaye itakuwa wengi tusiposhoot naye tutashoot na mwingine.
Ivan ni director mzuri na ukifanya naye kazi ni mtu mzito kwa sababu anahitaji kufanya kitu kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo lazima akupe zile vitu ambavyo anavihitaji yeye ambavyo uvitimize, so aweze kufanya video kiboya boya tu kwa sababu tayari tupo katika ushindani wa video, na ndio maana anakuwa anachokihitaji yeye anahakikisha mpaka kimepatikana ndio anaweza kushoot.
Yeah.
Okay.
Your last track. To be honest, mimi mwenyewe kwa tag, like my research, nimeona ilifanya vizuri sana.
Yeah, okay.
Yes, watu walitikia muziki, like watu walikuwa wanaipenda sana na everyone was talking about Rico Singo, Rico Singo.
Yeah.
Na kibaya ni kwamba ukitoa ngoma nzuri sana Kwenye kuifunika ile ngoma nyingine inakuwaga ni shughuli. So this brand new track sasa hivi tumejipangaje ili kuifunika ile nyingine to get better?
Yeah. Nyingine ni kwamba zinakuja kali sana, hata mwenyewe ameshazisikia. Tuko katika process ya kufanya project kubwa sana za video zaidi ya ile ya Alindwa. Kwa hiyo ndio tupo kwenye mkakati huo, lakini kama umeona kuna juzi kati tumeachia track nyingine ambayo ni kama bonus ya hip hop ambayo tumefanya kama ni collaboration ambayo ni Baby J, King Poza na mimi mwenyewe. Ile tumefanya kama kuhype muziki wa hip hop wa Zanzibar. Lakini bado zile project zangu kama kawaida zile ambazo zipo na zipo katika budget kubwa sasa hivi tunataka kufanya na Ivan vile vile.
Hey, naam.
Ah, that is so great.
Oi, yote hayo unayasikia hapa hapa, lakini pia there is so much more. Kwa sasa inabidi tufungue safe, lakini kumbuka kuna video ambazo tunazibaki kwa sababu leo ni Ijumaa. Ya kwanza ni kutoka kwake nani?
Bill Nass.
Anakwambia
Sina jambo.
sina jambo.
Yes.
Yaani kawaida tu. Alafu pia B inatoka kwake Country Boy na Mwana FA wanakuambia turn up, crazy stuff like that. Tufungue safe, tuondoke na mchongo wetu and we'll be right back.
Welcome back in the building. I'll make this short na maneno mengine ya kisayansia naomba msiniulize maana yake sana, but I'll just nitaelezea jinsi faida za kulia. Kuna faida za kulia. Cha kwanza, inaondoa sumu. Unaambiwa kuna chemicals ambazo ziko kwenye macho, lazima ukilia zile chemicals zinasafisha sumu ya kwenye macho, na pia inaondoa stress. Kuna stress hormones ambazo lazima zikikuwa secreted sana na usipolia zinakuwa zinasumbuka, so lazima ulie, na inashaurika pia ulie. Na pia wasayansia wanakuambia kwamba inapunguza maumivu, amount fulani hivi ya maumivu ukilia inapungua. Alafu hiyo chemical nilikuwa nakwambia inaitwa cortisol chemical, ipo pia kwenye jasho, katika haja ndogo na pia katika kuhema. Yani ni katika vitu ambavyo lazima uvifanye ili kutoa sumu mwilini. Kitu kingine ambacho ni faida ya kulia, inaua bakteria, mbali na kutoa tu sumu, inaua bakteria. Kuna fluid ambayo inaitwa hivyo hivyo lysozyme kama sijakosea, ambayo pia hii chemical, hii fluid iko kwenye mate pamoja na makamasi. Hii inatakiwa itoke ili kwa ajili ya kufanya mfumo wa mwili na mfumo wa macho pia uwe sawa. Kwa hiyo pia inashauriwa kulia ili uue bakteria ambao wanapatikana katika jicho. Kingine pia unaambiwa lacrimal gland, ambayo hii hapa inasaidia jicho lisiwe dehydrated, na pia inasafisha hii eyelid, hii sehemu ya kwanza, hii layer ya kwanza ya jicho, na pia ina improve vision, yani kwamba kuangalia vizuri pia. Yani ukiwa unalia mara kwa mara unaambiwa ina improve masuala ya kuona vizuri. Alafu pia ina reduce anxiety na ina fix mood, yani kwamba inapunguza stress na ile kwamba msongamano wa mawazo, una hiki una hiki, labda kuna kitu umeumizwa. Kuna watu wengine wanaumizwa hadi kwenye mapenzi, wengine hadi wanafiwa lakini hawalii, unajua eh. Kwa hiyo ile anxiety pia inawaambia inaweza kusababisha stress, ukapata wrinkles na ukazeeka mapema. Lakini watu ambao wanaambiwa hawazeeki mapema ni wale ambao wanalia zaidi. So pia unashauriwa ulie zaidi ili usizeeke mapema. After mwisho pia inaweza kukuletea kulia inasababishia upeleke ujumbe ambao maneno hayawezi kuyaeleza just kwa kawaida hivi hivi. Kama labda unamwambia mtu thank you, kuna wengine wanashukuru mpaka wanalia, unajua kabisa kweli huyu nimemgusa. Kuna wengine anasema I'm hurt, akilia ndio unaelewa kabisa kweli yani huyu mtu kweli nimemuumiza kiasi gani. Wengine wanakuambia mimi nimeumia, lakini ukiangalia sura yake na nini haileti maana. So kuna faida nyingi za kulia, zingine zinaonekana hazina maana sana, zingine zina maana sana, lakini pia trust me, kulia haijalishi ni mtu mzima au ni mdogo, lakini pia kulia ina faida yake kisayansi na pia katika kiafya. Nifungie safe alafu tena kwenye short break hapo, we'll be right back.
Funky Friday, Funky Friday, Funky Friday.
Naam, welcome back in the building. The moment you've been waiting for. Nadhani kama ni hii hapa eh. Inabidi tu press play zile ngoma ambazo inabidi wewe pia uzione ukiacha swala sisi kuzizungumzia tu. Press play.
Yoga on the bed.
Hujui navyoenjoy mimi nikiwa nawe, na moyo utani ukibaki mwenyewe. Baby basi cheza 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 nami, deka deka deka. Hey, hey.
It's TNT.
Baby basi cheza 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 nami, deka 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 nami.
Hey! Bwana, ngoja ngoja, mimi nataka kujua kitu kimoja.
Pole.
Ni umejipendelea au Director D kakupendelea? I wanna know. Yes.
Sasa inawezekana kwa sababu ni line of work, inawezekana ukawa unajipendelea sana.
Alijibu Edi.
Labda niongelee hiyo issue ni kwamba msanii kwa mfano tukiacha Ivan, msanii anapokutumia nyimbo, bwana nataka ni shoot hiyo nyimbo. Kabla hata hujamuona, kitu cha kwanza unachokifikiria ni muonekano wa yule msanii. Ushaelewa kwamba nifanyaje ili video yake iwe nzuri. Sasa huyu mimi namfahamu, tunakaa pamoja, tunafanya mambo yetu pamoja. Kwa hiyo
Kwa bro, kwa unapiga shots nyingi za mbali. Sasa wewe mbona karibu hivi height yake kwenye kamera ni kajani.
Kwa uzuri wa hii video, ina maana tunawashauri wasanii maybe wajiongeze kwenye budget alafu wachukue madirector wawili kupata something like this, au tunasemaje?
yani no. Sio swala la madirector wawili, kwa sababu mimi nilikuwa na direct, sawa. Huyu hakuhusika kwa namna yoyote kwenye ku direct.
Okay.
Umeona eh? Nachoweza kuwashauri cha kwanza swala la budget, sawa, alafu swala jingine muonekano pia.
Ulijizuia vipi kusema kwamba sitaki hapa, tufanye hivi?
Kwa sababu nilitaka nijivunie kwamba na mwanafunzi wangu. Sasa unajua kuna watu wengine wanasema kwamba huyu na mwanafunzi wangu na namfundisha afu mwisho wa siku amsaidii. Unaona? Kwa hiyo mimi nataka niwe wa kwanza. Niliamua kuwa wa kwanza kusema kwamba nahitaji niwe na mwanafunzi wangu mimi nitakayemtrain, mwisho wa siku ni faidi matunda yake. Kwa hiyo nataka niangalie kiwango yeye alichofikia ni kipi mpaka pale nilipomfundisha mimi.
Nani ka edit video?
Edit yeye edit. Mimi sijaigusa.
Kwa hiyo smile na smile umeedit mwenyewe.
Ivan, Ivan, Ivan. Rangi yako hiyo Ivan, hiyo picha yako.
Oh my God.
Ndio, ngoja kwanza.
Picha inaweza kawa yake. Ila unajua rangi ya vitu
Nikwambie.
Yaani zile
vingine.
Unajua nini?
brush brush nini umefanya wewe?
Ndo ngoja kwanza nikwambie kitu. Mimi hapa ni zao la Hanscana. Kuna kipindi watu walikuwa wanasema nafanya kama Hanscana.
Okay.
Ikabidi nibadilike. Na yeye kafanya kama mimi. Yeye mwenyewe atajiongeza.
Okay. Anyway.
Okay, now that tumerudi kwenye game na Rico Singo huyu hapa na you guys mko very close. Tutarajie maybe collab, maana tayari ni simu moja tu. Tukutane studio.
Huyo tutaka video ya bure.
Cha kuambia kwamba tunaweza collab ambayo tunafanya mimi na yeye ni kubwa sana kwa sababu video ni zaidi ya kuimba. Yeah.
Man.
Nasema cheza cheza. Oh, nice nice track, bonge moja la ngoma. Ingekuwa una nafasi ya kumuongeza mtu mmoja, ungemweka nani?
Umo kwenye hii nyimbo
Yeah.
Kwenye nyimbo, yes.
ningemweka Trey Songz.
Trey Songz, eh? Umetisha. Nilijua au kama sio Trey Songz, yule nani aliimba Amarula?
Yeah, that's a good one.
Nani yule?
Nani anaitwa
Roberto.
My name is Roberto.
Roberto, au Roberto au Michael Rose.
Yani you have
Unajua Michael Rose naye angefaa faa humo koti lake nini angefanya hivi au Donna yule wa South pia naye kama na touch fulani hivi.
au Rico Singo mnamweka. Mbona mtag jamani?
Rico, ngoma yetu unazungumzia nini?
Nakiwasha.
Unakiwasha kinini bro?
Damn.
Yeah, tunakiwasha kwamba tunaamsha. Yeah.
Tunaamsha kwamba tuna have fun, tunakula bata na nini na nini.
Yeah, tunakiwasha kwamba tunaelezea vitu vingi, alafu kwamba tunawapa watu kwamba kujiamini katika mtaa. Kwa mfano kuna maneno tumeongea mle kama ya hip hop, unaweza ukagundua kwamba unaweza kusema labda kucheka sio dalili ya wema kwa mwenzio. Na ukiangalia vipi, unaweza kukuta mtu unacheka naye baadaye anakusnitch.
Kweli kweli. Lakini sio kitu.
Umeelewa? Kwa kuna vitu watu wanavipata mle ndani yake.
True that. Okay.
Yeah.
Oi, press play hapa pia tuicheke, eh?
I heard the fat niggers. Call me the boss. Yeah. It's new Rico, where you are? On the beat.
Wananiita legend, ni wengine vampire. Kwenye game mi na kaza waya. Wananiita legend, wengine vampire. Kwenye game mi ni mo. Yeah. Ukimba mziki mzuri naona wana wananuna. Jamani nipeni tano, mbona mmeuchuna? Nakiwasha. Noma noma noma. Nitakupigia. Hey, nakiwasha. Noma.
Close, yani ni zile simu ambazo unazipokea kati uko shughulini.
Noma noma. Takupigia. Eh.
Ujue ile bwana, unajua nini? Oh, subiri kidogo nitakupigia bro, niko kazini. Au nitakupigia mlango niko gym ile. Noma sasa mwana anakiwasha. Afu unahangaika kupiga simu.
Oh my God. Imagine hii song iko kwenye subwoofer
Bonge moja la track.
Asante, asante, asante.
yani alafu man.
Bonge moja la track.
Asante.
Na baada ya kutoa ngoma kali pia na chupa nzuri, ni nini ambacho unahisi kinakuwa kina furaha ndani ya moyo wako? Yani mimi I want to know how you feel.
Ya, unajua kitu kinachofurahisha zaidi kwamba unapotoa kazi ikiwa inapata airtime, pia unapata nguvu ya kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Hicho ndio kikubwa sana kwa msanii.
Umembadilisha Baby J humu.
Naona na rap huko yani.
Ni kweli.
Na kipata gani nini?
Tawa murder.
Tawamada. What's up? Imekuwaje mpaka aka rap katisha sana.
Unajua Baby J ni mtu ambaye nakuwepo naye sana na naelewa talent yake.
Bro, unakuwa naye sana kivipi yani?
Ana uwezo mkubwa sana. Nakuwa naye sana kwamba tunakuwa kwenye mishe zetu sana sana yani.
Aha, okay.
Yani studio mara nyingi kwenye mishimishi zetu zingine.
Bidi tuweke sawa ujue mambo. Akai kuandika kesho bwana Rico Cinco sasa hivi na Baby J. Yeah.
Yeah. Sasa mara nyingi huwa tunajaribu kufanya vitu tofauti kwa pamoja.
Tawapigie.
Tunajaribu kuangalia vipi tunaweza tukavuka katika game kwa staili ipi. Kwa hiyo tunajaribu kila kitu. Sasa Baby J nilipogundua kwamba ana uwezo mkubwa sana katika kufanya muziki ambao ule tofauti na ule ambao yeye anautaka. Ana uwezo wa kurap, ana uwezo hata kufanya hata dancehall. Kwa hiyo tukasema hebu ngoja tumweke kwenye kurap itakuwaje.
Why Joker? Kwa nini design ya Joker?
Sawa.
Yeah, ile tumefanya ni kwa sababu ya kuleta utofauti. Kwa sababu hii ni hip hop. Na
Hip hop na Joker.
yeah, kwa sababu unajua kwamba kuna style fulani tumetumia kwamba tunasema vampire. Tunatumia style ya mavampire. Na ukiangalia ile style tumetumia ni style za mavampire.
Ah, ile ni vampire, sio Joker eh?
Yeah, vampire style, yeah.
True that. Oi, wanangu, tunakumbushana pia kwamba una uwezo wa kufanya hii kama biashara yako. Yaani ukatengeneza mpunga mwingi sana kwa kutumia tarakimu tatu tu, simple tatu mzuka. Unachotakiwa kufanya ni
Ingia kama unatuma pesa kwenye watu wangu wa Airtel Money, M-Pesa pamoja na Tigo Pesa, then nenda kwenye kulipia bill. Baada ya hapo nenda kwenye kuingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, yani tano ziko tatu afu moja ziko tatu. Baada ya hapo unaingiza namba zako ambazo nadhani zikakufanya ukashinda mara 200 ya kiwango ambacho utakiingiza hapo baadaye. Kama ni 255, kama ni 123, kama ni 456, as long as ziko tatu, ukimalizia neno EATV. Baada ya hapo utaingiza kiwango chako cha pesa cha chini kabisa ni shilingi 500, alafu cha juu kabisa ni shilingi 30,000. Baada ya hapo unaingiza zako kia, namba yako ya siri, then unapata message yako papo hapo. Washindi wanapatikana kila baada ya lisali moja na game inaenda 24 hours. Let's make money guys.
Naam, kumbuka kadri mara nyingi unavyozidi kucheza unaingia kwenye draw, yani mega draw Jumapili hii. Kuna mtu mwingine anaondoka na mpunga mwingi sana na sio utani wala hatuhadisiani. Yani it's true we making money out of this one, au sio? Kumbuka pia ukibahatisha tarakimu mbili tu zikafanana na ile ambayo imeshinda draw, unarudishiwa mara mbili ya ile pesa ambayo umecheza. Kwa hiyo cheza cheza na nyingi kidogo ili hata ukirudishiwa mara mbili kidogo, yani iwe nyingi kidogo.
Inakuwa kama 60,000 hivi.
Naam, kumbuka kuna video mbili ambazo tunazibattle kwa siku ya leo.
Sina Jambo, Billnass hiyo ni A, alafu B Country Boy featuring Mwana FA, Turn Up.
True that. Tuenzetu kwenye short break, tukirudi mjengoni, we killing time like nobody's business, man.
Bend down, turn up.
CHEMBA. And we're back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, we're killing time like nobody's business. Kama hatujadondoka kwenye topic ya Chemba. Wasanii wengi huwa wanakimbiaga hili swali, lakini kwa vile wewe ni msanii slash director pia na ni video yako pia, mimi nahisi kwenye list budget ya video yako kama ile, mimi nikitaka kama ile, Shimia akitaka kama ile, mtumia akitaka kama ile, ni shilingi ngapi aandae kwa ajili ya budget tu kama ile?
Milioni 2 tu.
Milioni 2 eh? Bwana, umesikia nangu?
Nimeongea ukweli, yani milioni 2
Huo ni ukweli
Sawa.
location, yani milioni 2.
ujue, sio nahangaika tu.
Ila ukitaka vingine zaidi ya hapo lazima izidi. Ila kwa ile tu simple milioni 2 tu.
Ile tu simple nice ni okay, great stuff.
Kwa hiyo tukiongeza vingine tunaongezwa kwenye mali tena au
Tunaongeza tena budget. Kwa sababu utataka tena vitu vikubwa, so lazima budget yenyewe.
Tutaka tupae nini, tukae kwenye ndege nini.
Au sio director Eddie? Director wangu.
Okay, topic yetu leo simple sana.
ukiambiwa uchague, yes. Ukiambiwa uchague mahali pa kuzaliwa, yes we get it. Tumeshazaliwa Tanzania, Kenya, Uganda, wapi wapi, lakini ukiambiwa uchague sehemu nyingine ya kuzaliwa, utachagua wapi na sababu zako zitakuwa ni zipi?
Yaani sehemu tofauti na Bongo.
Yes.
Mbele tu mzee.
Mbele wapi sasa? Hata Kenya mbele.
Mbele pakubwa ujue, mbele papana.
Naangalia sehemu ambayo ina opportunity ya mimi kufanikiwa. Yeah.
Ambapo ni
Sehemu
Kama wapi?
wapi?
yoyote. So, yaani hilo sijaifikiria ila natamani au ingekuwa iko hivyo sehemu ambayo naweza nikafanya vitu vyangu vikafanikiwa kirahisi.
Fikiria hapo hapo kwa haraka haraka, huko tuna deal na hawa wanange, utuambie pia. Wapi mwana?
Da, tofauti na hapa.
Yeah.
Je, hata mimi mwenyewe sijaifikiria kwamba ni wapi, ila
Yaani fikiria tu yani
Ah, mimi nikajua ungemchagua ukaishi na Trey Songz
okay.
kwa haraka haraka.
huko.
Unajua kitu kimoja. Aisee.
Kwa haraka haraka ungeambiwa yani da ni sehemu nyingine, you know. Huku unafikiria hapo hapo tu niko single.
Are you single?
Yaani wote lazima turudi.
Yaani kwamba ni tofauti na Tanzania.
Tofauti na Tanzania.
Yeah.
Mimi ningependa ningekuwa raia wa Uswizi.
Uswizi, eh?
Yeah.
Why Uswizi?
Nafikiri ndo nchi pekee yake ambayo ilikuwa yani iko cool, alafu kwamba ni watu wake kwamba yani hawana shida yoyote.
True that, true that.
Yeah.
Where the money is, au sio World Bank nini kupale wana we.
Yeah.
Shimi, Marekani kubwa ujue.
Marekani, lakini USA, duh.
Ah, si ndio?
Yeah.
Tunasema tu eh.
United States of America, it's Marekani kwa Kiswahili.
Ah, bwana we.
Yes, lakini kwa sababu Trump is acting all funny and all that, nah, naenda Australian countries.
Vya watu hivi.
Nchi yote ya Australia, Scandinavian countries, that's what I mean. Scandinavian countries. Maybe Denmark.
Naam, turudi kwako hapo sasa hivi.
German.
German eh?
Yeah.
Eh, true that, true that, true that. Nice, nice choice bro.
How dare you?
Hapo
Kwako?
Mimi Marekani.
Marekani.
Yeah.
Kweli, kweli.
Tutafukuzwa wote tukienda huko.
Yaani mi nahisi Dubai bro ingekuwa fresh. Nikala jumba langu nini hivi. Eh? Hatari sana. Halima, mimi najua ungechagua Uganda, sure Rwanda, you know. Eh? Na nini?
Amna, King Shua anachagua Kibiti.
Oya, ndugu yako pembeni hapo. Brazili. Oi, guys, shukrani sana kwa wale wote ambao mmetuma comments zenu kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv.
Jamaica. Aw.
Baada ya kudondosha track mpya, video mpya, nini unawaambia mashabiki pia?
Yeah, cha kuambia kwamba kuna vitu vikubwa sana vinakuja. Yaani zaidi ya hivi ambao wamewahi kuona hizi siku za karibuni.
Yes. Great stuff.
Yeah, ni kikubwa hicho.
Ivan, tusubiri mwaka, tusubiri miezi 6, miezi mingapi?
Hamna, tusubiri mwaka wala miezi 6. Yaani hapa nilipo tu kwanza nishaanza kupokea yani message na simu za kwamba lini tena naachia nyingine.
Okay.
Kwa hiyo yeye najipanga juu ya hilo swala.
True that, true that. Director D.
Director.
Mimi niwaambie tu kwamba kuna vitu vingi vizuri vinakuja, alafu sasa hivi kama tumecombine mimi na Ivan tuko chini ya kampuni moja, tunafanya kazi kwa pamoja, kwa hiyo kazi zetu zitakuwa na nguvu zaidi. Yeah.
Haya.
Extra film.
True that. Bro, hata sisi wenyewe tumemaliza, ukizingatia leo Ijumaa ujue.
Oh, okay. Thank you.
Inabidi tu turn up sasa tukutane Hollywood yetu pale ilipo, si ndio? Na Germany yetu ilipo, sio? We're signing out, guys. See you next week right here on Monday.
Bye.
Video ambayo imeshinda kwa siku ya leo ndio hii hapa.
Bend down, turn up.
African number one pretty girl. Turn up, bend down, turn up. Just put it down on me. Turn up, bend down, turn up. Just throw it wine for me. Turn up, where you put it down? Bend down, turn up. Just put it down on me. Turn up, baby girl, bend down, turn up. Just throw it wine for me.
So it's your West in particular, sina tabika lavu Kigoma kuongea na mimi utanichizisha ma nitatuma majeshi ya kukodisha ta bounce au bamedi yoyote atakumbisha pa. So miyagwanize akili zinanitoka jinsi kiuno chako bize, hebu sogea nikulize, naomba jina staki namba usinipoteze, sio viuno vya YouTube of course wewe unyago, maswali ni kabla bari.